Mshindi aliyoshinda vita vya pili vya dunia, Malkia Elizabeth, hakika ile kichwa chake akitaki kukaa nje yake, inataka iwe pale pale ikulu yake, kichwa chake.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kama nimefalishwa mimi, nimefalishwa tu kwa ushindi, lakini wenzangu huku hawajui mimi nilifanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Na ushindi wangu ni mara pili, nani Ngenana, ushindi wangu ni mara pili.
Mm. Mm.
Nikamshinda Hitler, nikampeleka kwake nyumbani.
Mhm.
Nilimshindia mlima unaitwa Konda, mlima wa Konda, Addis Ababa.
Mm. Addis Ababa.
Addis Ababa. Nikapika ule mlima nikaupomoa kwa bunduki inaitwa Mortars.
Mm. Mm.
Kabomoa ile msinga wake ulikuwa kwenye mlima huo. Mlima huo ulikuwa na matundu 12 nje, ndio inatoka nayo, lakini mlango huko nje kama hiyo nyumba hakuna mlango huko pembeni, pembezoni.
Mm.
Ni matundu tu yako kwenye mlima ule mpaka 12.
Mm. Mm.
Na mlango wake sasa wanaingia nayo huko ndani ya mlima huu ni pale kileleni, wametoboa pale kileleni, wakaujenga kule ndani, wakaulima, wakatosha, wakaweka nani ile kitu na kisahau shapa.
Mm. Mm.
Sasa ule mlima wakaweka kule ndani, akaweka msinga, wakaweka msinga na mabomu na kule kwenye mlima ule kwa wingi wa watu na mlima ule wakanalala kule, wale wanapikana vita.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku ile niliyopika ule mlima, leti mkono wako,
Mm.
koja fanya hivi hapa, ndio tundu linatokeza kwa kupika watu nje, kwa tundu ile hapa.
Mhm. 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 Mm.
Hapo kwenye mlima huo unaitwa Konda, viliishia division 4.
Mm. Mm. Mm.
Division 4, kumbuka ni dunia tena ya watu.
Mm.
Waliishia pale, maana walikuja ni Wakeni kwa kuja vita, kupigana vita, wakaambia wao watakamaliza vita pale, maana huu ni mwisho wa vita, wakaone vita na wao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini zile division 4 iliishia pale.
Mm.
Mwishoni ikatokeza waliopagia wakabaki kusema watu watakaoweza mlima huu ni force 6KR wataweza.
Mm.
Wakipita njiani wakienda division moja nafika kule wanaishia anakuja mtu mmoja.
Mm.
Ya pili wanaishia anakuja mtu mmoja. Watatu naishia anakuja mtu mmoja.
Mm.
Wanne ndio mwisho.
Mm.
Akaja akatupitia soko hapo pembeni barabarani. Nyinyi ndio mnaitwa 6KR, ndio bwana. Sema pale mtakwenda kuona mtema kuni kweli hakuna kitu pale mtachukua. Basi na siku hiyo hiyo tu, saa hiyo hiyo usiku, nani Brigadier Focus akaja usiku uwanjani saa 11:30 ameingia uwanjani akisima hapo. Aliposimama uwanjani, ni mama well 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 fucking bloody mbwa mwitu. Tukakitokeza uwanjani. Sema nataka leo, nataka kuona nini kwenye mlima ule? Fucking bloody mbwa mwitu. Ule mlima nataka kuona kitu gani? Tukajua aha, imekuwa moto. Tukafunga funga asubuhi hiyo kwenda kule mlimani. Mchana huo. Kufika kule kwenye mlima tunakaa pembeni. Tunaweka vyombo vyetu pembeni. Kufunga funga namna hii tukasema twende kwanza tutike tuone mlima namna gani. Kupanda kwenye mlima hakuna mlango. Wapi mlango? Hatuna mahali. Panda kule kileleni chake majani matupu yako pale kileleni. Hakuna kitu kingine. Haya. Tukasema ni nini iko hapa? Usiku tukafanya vita ya usiku. Tukaenda usiku kuzunguka mlima ule, tukakuta yale madirisha ya mlima yanawaka moto kule ndani, kuna waya yanawaka. Tunazunguka mlima tunakuta ni waya. Tukajua hapa ndio sawa sawa. Na sisi tukaondoka kiasi ya kilomita 100 kwenda kule mbele.
Tukaweka makoko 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 kwa kila tundu likasimama na koko makoko na majunia. Tukaweka majunia petroli, tukaweka kila kitu. Baada ya kusha kuweka namna ile, tukasema haya sasa, kwenda kwale kwenye mlima. Tukafika kwenye tundu lile la mlima hapo la bunduki unaotoka huko ndani, tukakonga msumari hapa, tukafungia waya hapa na nyusi nyusi mpaka kule kwenye moto, tunyanyusha vizuri hapa ndipo sasa tayari. Tukasema kitakayofanyika hapa ni nini? Ni moto sasa kuwasha. Tutafanyaje moto wake? Makali yetu yote tukasogeza pale shinani kwenye mlima, hapo shinani ya mlima, na sisi watu wote tukakirundika pale mlimani, shina mlima, yani kurundika pale. Sasa kule tunakwenda koka moto, wale watu tutakwenda kule. Mimi nikakaa katikati ya mlima huo na bunduki hiyo inaitwa Motas, na mwaransi mmoja anaitwa Malangi akakaa kule mwisho katikati kwa bunduki hiyo ya mlima. Sasa hapa ndani nikisema ni mimi, sio mimi peke yangu, ati hapa chini hapa kwa moto huu kupika kwenda kule, hapa chini hapa wanalala watu saba, watu sita, wa saba anasimama wakutumbukiza bunduki huko. Sasa tukawanya, tutapandishaje mlima huu sasa? Hiyo maana watu duniani. Tukafanya ngazi yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, ngazi kwa watu, tukakwenda kuweka tundu la mota hii ya kwangu, tunalinganisha na hii tundu, na yule mwana tena kule akalinganisha hivyo. Sasa kule tukokeke moto, lakini mnapokoka moto msisimame, kimbieni muje huku kwenye mlimani shinani. Wakapika safari moja, wakakoka moto na ikapikwa bunduki moja ikapika wewe. Kuangalia mlima unawaka kule pembeni, kwa sababu moto unawaka. Inapotoka tundu pale kwenye bunduki na moto unawaka kati. Naona. Napika moja, ina moja hiyo. Akapika ya pili na inakwenda kupasuka pale kwenye moto, na moto ule ile mapunduki na petroli iliyokuwa pale na ile bunduki yao inatoka kule, wakaunguza moto. Mburi linaungua, na kumbe linapoungua namna ile, kama watu wangu wakilikuwa kule pale wangelisha na ile moto, sio kama lingine. Basi watu wako hapa, bunduki ya kwanza, bunduki ya pili, ya tatu ikitoka na hii ya moto wangu na mimi na shindili hapa mdomoni mwake kwenda kule na mahala kule na shindilia na hapa inachukua top, msenga ukapasuka kule kule ndani. Basi bokuona usiku ukaunguruma kama mnafoamsha mandege yenu usiku inaunguruma. I say ndio tilifoshika ule mlima.
Okay.
Sasa Hitler naye ndo alikoma, akakoma. Sasa asubuhi yake kazi iliyofanyika ni nini? Ni ndege. Labda ulikuwa kwenye ndege hiyo kupika na wewe. Ndege inakuja, ndege 9 asubuhi saa 1. Unapiga mlima ili ubomolewe. Hakuna baba mpaka saa 2. Ina bomu zinaisha kwenye ndege. Wanapiga simu, ndege ingine ije na mabomu. Mlima umeshinda. Wanakutana njiani na ndege ingine 9. Ulipigwa kwa hamu kwa hamu namna ile mpaka saa 11 au kupasuka mlima hata kidogo. Basi nasi tukaamua sasa mabomu yanaisha bure hapa, kazi hakuna tunafanya, tuwashe kabisa. Tukapanda kwa milima, tukapanda mlimani, kufika pale kileleni, kumbe mabomu yale yote yanapika pale yanapasukia pale pale mlimani tu juu kileleni, hayana kazi ingine, yana haitoboi kitu kwa sababu ile ni shaba. Basi tukafagia pale mlimani. Tulipofagia pale tukasema ni nini hapa? Tukachukua taarifa ya magari, tukazunguka mlima kushimba na taarifa ile ya magari. Na unajua taarifa ni huku kichwa chake ni nyepesi. Ikapatikana moja kaingia fotokosho Ilipoingia na ile ingine kaziweka na ile ingine kaweka, mlango kasimama. Tubile mlango. Likatoka joto la mkufu na watu wanapanda kule kutoka kule kuangalia kwa nguvu. Genana ko mkorona lio chiwalu.
Eh. Oh.
Alile tende manyi vingafata.
Mm. Mm.
Mkelesa naye kunu kapatana na mwaransi. Kapatana na ishelele kusheleka Afrika nsiefele faitilale tikama tikanshile niwo kutawala Tanzania Tanganyika. Mfukurongereza atawala ashinda. Akamwambia mwaransi namna hii. Mwaransi akabana kule futale eshi shelini yake tawala Tanzania.
Mm.
Ifo sababu ingine. Na ilo wakuwekea na sayeni ngabako. Na ala nyu hotel Arusha. Wondo Waingereza wabashe wakawanga Mwingereza kule Cape Town, wakasha Cape Town baani na wale waendesha baani Waingereza wakakaa pale Uingereza pale hotel. Na mimi ndio nikawa nawalisha na watumikia pale wale wasungu. Wakiwekea na saini wanasheka, wanakiwekea shani anaweka. Na mimi sijua hata Kiingereza, sijua hata nini. Nikamwita mwenzangu anajua Kiingereza bwana. Wewe mwenzangu, sikiliza watu wanasema nini. Huyo mwenzangu anaitwa Rajabu. Naye alikuwa meneja kwenye klabu hiyo. Tukasikiliza, akaniambia wewe. Alipomaliza kabisa kusikiliza vizuri, amesikia vizuri sana na yeye. Akaniita, wewe mtoto. Nikamwambia ehe. Unalala wapi? Nikamwambia nalala nyumbani kule na pahali pahali nalala kwa mjini. Sema leo utakwenda kulala kwangu. Mwarusha yeye. Nikienda kwake kulala, akaniuliza wewe ulifundishwa na nani? Nikamwambia mimi sijafundishwa wala sijasoma. Sema ndio, lakini aliyosoma na asiyosoma ni sawa tu na wewe. Wale kweli wanawekeana saini leo, Mwingereza akishinda Hitler, wao Waingereza Wafaransa ndio watakuja kutawala huko. Nikiwa vitani mimi najua kwamba Mwaransi anapigana ili atutawale tena kama vile. Sasa tulipomshinda Hitler akaenda kwake. Naye Mwingereza Mwaransi akaja akamwambia, baba, namna gani? Sisi tulipatana? Akamwambia ndio. Sasa namna gani bani? Mtaniwashia basi. Kamwambia ndio, lakini wewe kule ngale na nyoki wako Waransi waliosalia wakati wa vita vikuu fa kwanza wamesaliana humo humo Waransi. Sasa huko maana kule Waransi wako mtakwenda kutawala pamoja na wale. Sema lakini ndio wengi wenyeji wako wanatawala. Akasema hapana, tutakwenda kuwaondoa wako matarishi wataondoka. Kuja kuwaondoa na sisi tukakoma, wale watu wakakoma. Kukoma usiku wakashomewa majumba yao. Nyumba zilipochomwa na ni wasasi wanachukuza usasi wao. Wanawake 24. 24 wanawake walikuwa wanachukuza. Wakafukuzwa kwenye majumba usiku, wakaenda kulala bwana, nyumba zao zote zikachomwa. Haya. Ikawa kifumbi hapa kwetu. Nani huyu sasa? Wewe nani anakwenda kuchoma watu huko? Na wakati huo utawala ulikuwa Mangisanti. Mangisanti. Kwa kweta kwa mita. Mangisanti ati tawale. Haya. Kumbe naye ndio ametuma watu kule wakafukuza watu kwenye manyumba, acha wazungu waingie. Wazungu watalala wapi? Bahati nzuri tukasikia. Kuja kusikia tu iko kijana mmoja. Yeye ni rais wa vijana rika langu. Yeye ni rais wa vijana rika langu. Ya kuenda vitani. Lakini kwa sababu ya ujuzi wake alikuwa una kweli, unasema kweli. Kasema sasa hivi sasa hapa Tupikane na Mwingereza vigumu, na Mwaransi vigumu, hatuna vyombo, tutafanya nini? Kasema basi twende Union, kule Union. Tukifika Union tutajua namna gani. Hao watu walikuja kutushomea majumba, walikuja kupigana vita. Ndio tukamuondoa nani, mimi wa kwanza na wenzangu. Iko Dr. Kililo hayo. Dr. Kililo hayo alikuwa hapa USA akifanya kazi ya Dr. USA. Iko mwenzangu Jackson Kaya, unasikiaka tu Jackson Kaya, hao ndio watu wanajua Kiingereza na Kiingereza ndio sana, ndio tunawatafuta. Tukampata, tukasema mwalimu, yeye ni mwalimu, Jackson Kaya ni mwalimu, watoto watafundishwa na nani kama atakwenda huko mbaya? Lakini yule dokta yuko wenzake madokta watamu, na anakwenda tu kwa wiki mbili basi atakuja hapa. Basi ndipo Kililo hayo tulipomkamata tukamwambia, wewe ndio tutakupeleka Union. Akakubali bwana, naye alikuwa jambazi, yeye alikuwa mwanamume mashamshamu, kakubali, akasema ni mimi nami nakubali sana ngana, lakini nauli wapi? Ndio tukashukua kilele cha kufikia kilele chake, tukashukua wanawake na watoto, ukajua kuna pesa. Yai moja la mayai kama haya nao niletea hapa, yai moja ilikuwa senti 1. Yai moja ilikuwa senti 1, mkinana nakwambia kweli, senti 1. Sasa pesa hakuna. Wale wanawake tupeke mchango wa kutafuta nauli ya kumba Kililo ende huyo no. Tukafanya mchango ule, tukafanya mwezi mmoja, tukaupata, tukapata. Mwanamke anajifunga mmea na mimba tumboni, anapika na senti 1. Mtoto aliyokuwa mdogo kama nani wako hawa, wewe na mwanamke wako, watoto wadogo wawili na mimi na senti 4 natoka huyo. Aliokuwa na pesa ni kama mimi, maana nitoka vitani, nilikuwa najua pesa yangu. Katoa shilingi hata 2, nikatoa shango huo, tukamshanga, ndio tukapata mchango. Kupata nani atawapeleka Kililo hayo, ajui njia atapita wapi, Ajui njia atapita wapi.
Ngoja nifunge milango ya gari.
Tukampata nani? Tukapata msungu mmoja anaitwa Mnikiro, Siton Mnikiro.
Negro.
Tukampata, yeye ndio alimuongoza Kililo hayo kwenda mpaka Yuno
Anti-aircraft missile.
wa Kiingereza tu. Sasa ilikuwa mpishe lale ya ushindi lwako lande shinda de la lo lwako lwa kwa ilande shinda na viko kakenya lile nkena lokushilore kunu kwa haina kazi amole
Ndio.
jamii nayo nisunguka nasema haitanipa huduma kama nitafariki. Kusharuarali shia kusharuari wakeshininga hudumandi nandu ndeka bani atuka na waata
Concern yake.
fusheti ka remboti wale
Anayo medal. Ana medal yake. Sasa anasema hiyo medal hainisaidii kitu. Hata jamii inayonizunguka hainipi msaada wowote.
Ni nini medal ni?
Medal, medali.
Ah, medali. Okay.
Anayo ya vita kuu ya pili ya dunia.
Vita kuu ya pili ya dunia.
Sasa anasema lakini mimi nikapiga.
Ah, sasa hizo medali, je, serikali hata haitambui kuhusu hiyo?
Well, wanapashwa watambue, lakini they wait until it's like they are waiting for them to die so that they cannot. Otherwise, the countries, wherever they got the medals from, they are disbursing passes, nini, pesa zinatolewa kwa ajili ya our veterans, because he's a war veteran. Lakini serikali zina Kwa hiyo yeye ndo anaelia kwamba sasa mimi inanisaidia nini? Ni kweli nilisaidia, nilipigana vita kuu ya dunia na nikaisaidia nchi yangu niliokuwa na au kiongozi wangu wa vita tukashinda, lakini hazinisaidii mimi. Hapa alipo hakuna msaada wote anaopata kutoka huko.
I see.
Yeah.
Alimukesa chikwanu yoni ntange itandi.
Njonike muiyamu amanye ichitike raia nawe. Kwa hiyo chifo medali yo ifika kwa veni mfokrose kwenubo baba aremu kwenubo sheli chifo medali yo ifika kwa weni alafu weni chitinye medali ro kwa weni alafu weni wanumbwe nchichi watirundia wana nchichi wakurundia nkurose. Oh yeah.
Alile ila jadedele mshindi wa dunia wa rais nekage kuyanani ali kushuwarekesha shuwarake noru.